Kwa mujibu wa historia na rekodi mbalimbali za mafanikio ya kisayansi, kifalsafa na kihistoria kutoka vyanzo vya kuaminika, binadamu wamekuwa wakivutiwa na ulimwengu wa uwezo wao wa kufikiri, kugundua na kuleta mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali. Akili ya binadamu ni moja ya maajabu makubwa ya maumbile, ikitoa uwezo wa ubunifu, mantiki na uvumbuzi usio na kifani. Katika historia ya dunia, watu wachache wamesimama kama mashujaa wa akili na kwa mafanikio yao makubwa katika sayansi, falsafa, sanaa na teknolojia. Watu hawa si tu walibadilisha ulimwengu, hata leo wamebadilisha walioishi, bali pia walitoa msingi wa maendeleo ya siku zijazo. Ndiyo sasa tunaishi. Na sasa tuangazie binadamu watano bora wenye akili kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Wa kwanza, Leonardo da Vinci. Mwaka 1452 bwana huyu alizaliwa na kufariki mwaka 1519. Leonardo da Vinci anajulikana kama mfano bora na mtu wa zama za Renaissance. Alikuwa mchoraji, mvumbuzi, mhandisi na mwanasayansi. Uchoraji wake maarufu kama Mona Lisa na The Last Supper ni hazina za sanaa ulimwengu. Lakini akili yake haikuzuiliwa na kwenye uchoraji tu. Alibuni mashine za mapema kama helikopta na magari ya kivita, na maelezo yake kimaabara katika anatomia za fizikia yalitangulia uvumbuzi wa kisasa kwa karne nyingi. Albert Einstein, namba 2. Albert Einstein alizaliwa mwaka 1879 na kufariki mnamo mwaka 1955. Einstein alibadilisha kabisa ufahamu wetu wa ulimwengu kupitia nadharia zake. Inabaki kuwa alama ya ustadi wa akili. Einstein hakuwa tu mwanasayansi wa nadharia, bali pia mfilosofia wa sayansi, akichangia mjadala wa kimaadili kuhusu matumizi ya teknolojia za kisasa kama nguvu za nyuklia. Namba 3, Isaac Newton. Isaac Newton amezaliwa mwaka 1643. Zamani sana hawa watu walikuwepo, lakini mambo yao yanaishi hadi leo. Newton alifariki mwaka 1727 akatuacha duniani. Newton alianzisha misingi ya fizikia ya kisayansi na ya kisiasa kupitia kazi yake ya juu ya mvuto wa ulimwengu wa sheria za mwendo. Kitabu chake cha Principia Mathematica kimeathiri sana sayansi kwa karne nyingi. Newton hakuwa tu mwanafizikia, alikuwa pia mtaalamu wa kisabati, mwanasayansi wa majaribio na mtaalamu wa falsafa. Marie Curie, nafasi ya 4. Alizaliwa mnamo mwaka 1867 na kutoka duniani mwaka 1934. Marie Curie alifanya mapinduzi katika ulimwengu wa sayansi kwa kazi yake juu ya mionzi. Alikuwa mwanamke wa kwanza kushinda tuzo ya Nobel na mtu wa kwanza wa kipekee kushinda tuzo hiyo katika taaluma mbili tofauti, fizikia na kemia. Uvumbuzi wake wa radium na polonium ulisaidia maendeleo ya tiba ya saratani na kuelea asili ya vitu vya mionzi. Nikola Tesla, nafasi ya 5, mzaliwa wa 1856 na aliondoka duniani mwaka 1943. Tesla alikuwa mvumbuzi na mhandisi wa umeme aliyeweka msingi wa mifumo mingi ya teknolojia tunayoitumia leo, ikiwemo umeme wa AC, alternating current. Akili yake isiyo na mipaka ilizalisha uvumbuzi wa ajabu kama teknolojia ya redio, wireless na maono ya ulimwengu uliojaa teknolojia bure kwa wote.
Ingawa hatukupata sifa nyingi wakati wa maisha yake, mchango wake umepewa heshima kubwa hapo baadaye na hata sasa. Mimi ni Daniel Champion, na kitu cha kukuacha nacho kabla sijahitimisha. Binadamu hawa walijitokeza kutokana na mazingira yao kwa kutumia akili zao kubuni na kuleta mabadiliko makubwa. Uvumbuzi wao si tu ulibadilisha historia, bali pia unazidi kuwa mwanga wa njia ya maendeleo ya baadaye. Kumbukumbu zao zitabaki kuwa mfano bora wa uwezo wa akili ya binadamu. Je, wewe hapo ulipo umevumbua nini na kina mantiki duniani? Je, wewe ni nani? Na haya maswali hata mimi nimejiuliza, mimi ni nani?